Habari za leo mwana SnS, popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunapokutana kwenye GPS, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu hapa hapa SnS. Kama kawaida nipo na DJ Sma, Henry Munuka pamoja na Ali Masubi. Wazee, habari za leo?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Tunamshukuru Mungu.
Ni siku nyingine mfululizo, hakuna mtu aliyepata safari.
Yes.
Kwa hiyo tunashukuru kwamba timu imetimia kabisa.
Kabisa.
Yes.
Kipya chochote zaidi ya yale ambayo yametokea tunayokwenda kuyazungumzia hapa? Anything interesting?
Mi nilikuwa na jambo kidogo na ni kwenye baadhi ya makala wanajaribu kuongelea, lakini pia wana GPS pia wataka kujua.
Yeah.
Natamani sisi Waafrika kwa ujumla tuwe tuna akili ya kuchambua baadhi ya vitu ambavyo tunaletewa. Recently tumepita kwenye sikukuu ya Halloween, na kabla yake kuna baadhi ya sikukuu ambazo tunaletewa. Kuna Fool's Day, siku ya wajinga duniani. Kuna baadhi ya sikukuu ambazo huwa tunaletewa na kuzipokea kama zilivyo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo aidha ni kutokujua asili ya hivi vitu. Hivi vitu vina asili ya kiimani, ya kipagani, ya baadhi ya nchi ambazo wanatuletea. Na hata ukiangalia sherehe yenyewe ni kuvaavaa kama mmefanana vitu ya kutishatisha, majini majini nini.
Vinyago, mavitu ya kutishatisha,
Watu hawajui kwamba huku nyuma yake kuna nini. Unajua wao wanaamini kwamba sasa hivi kuna msimu ambao kwao actually imetokea kwenye ina asili za Kiireland, ambao ni kipindi ambacho katika ulimwengu wa kispirit,
imani au kiroho,
wa kiimani, wa kiroho na ulimwengu sisi, ni kipindi ambacho ile kinachotutenganisha ni chembamba sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukivifanya vinaruhusu baadhi ya spirits kuvuka kutoka kule kuja huku, na ndio maana wanazifanya hizo rituals. Rituals kwa Kiswahili tunaweza tukasemaje?
kama matambiko fulani.
Yes, exactly, matambiko. Kwa hiyo sisi, yani sio specifically kwa Halloween, lakini natamani tuwe tuna uwezo wa kuchuja baadhi ya vitu. Sio kila kitu tunacholetewa tuwage. Yani unajua kuna kipindi wanakaga nasikia sikukuu fulani watu wanaenda wanavaa. Mfano Valentine's watu mnaenda mnavaa nyekundu, ukiulizwa asili yake ni nini, ikoje, vitu gani. Kwa hiyo sasa hivi tuna Halloween hiyo mnavaa trick or treat, alafu kuna hivyo vitu trick, vyote vina maana. Unajua mimi juzi nimekaa nikafanya sana research ya Halloween, na nikasema nitakuja tu kukumbushia watu kwamba at least tuwe tunachuja, sio kila kitu tunacholetewa tunakipokea kwa mikono miwili. Mfano nitawaambia watu wengine pia kwenye full moon huwa kuna party zinafanyika wakati wa full moon, ikiwepo kuchoma moto na vitu vingine. Zile ni matambiko za baadhi ya imani za watu ambazo zina maana. Birthday, yani mtu ukienda ukisoma hata kwenye birthday mnavyozunguka hivi, alafu mnaweka nani candles, nini mishumaa, alafu mnaimba ile ina maana yake na ina, so unajua tunaambizana kwamba maneno yanaumba.
Mishumaa.
Yes, kwa hiyo kuna vitu, kuna sequence ambazo ukizifanya zina maana. Kwa hiyo natamani sisi tuwe tuna uwezo, wazazi hivi vitu wavisimamie, viongozi wa kidini pande zote wao wanaongelea hivi vitu, viongozi wa mashuleni, wazazi, kwa sababu naamini tuna vitu vya msingi zaidi ambavyo tunatakiwa tuvipe kipaumbele, ambavyo ni asili zetu. Tuna mashujaa wetu sisi wenyewe, tuna taratibu zetu sisi wenyewe ambazo leo mara nyingi watu tunaongelea watu kama kina Mkwawa, mashujaa wetu, umeona, na baadhi kina Lwanda Magere, kina Shaka Zulu wa South Africa na baadhi ya watu. Kwa hiyo ni bora tuelekeze nguvu katika kuwaadhimisha wale kuliko kila tunachotopiwa tukawa tunakipokea. Kwa hiyo nikasema nije nikigusie tu kidogo kwamba tuwe makini kupokea kila kinachopewa.
Very interesting, Sma. Unaonaje siku tukipata muda tuchambue hivi vitu vya kimapokeo, hasa hivi ambavyo umevitaja, hizi sikukuu ambazo ziko zimetoka huko, zile ambazo tunafikiri kwa sehemu moja ama nyingine kuna vitu ambavyo watu hatuvifahamu. Out of extensive research, kufanya utafiti na kureason, yani na kufanya kama tafakuri, alafu tuache sasa wana GPS, kwa sababu unajua changamoto nyingine kubwa ya sisi wa Afrika, hatupendi kusoma.
Yes.
Kiwe kipo kwenye mtandao, kiwe kipo kwenye kitabu, chochote chenye maandishi, Mtu ukiweka tu nani anasema peji ndefu kweli, unaona, yani hataki.
Yeah.
Na hata kwenye magrupu ya WhatsApp kuna tabia, ukituma ujumbe mrefu mtu anaanzia kusoma chini kwanza, yani anaona unamchelewesha huku chini, mwisho wa siku hitimisho ni nini? Akiona pako interesting ndo arudi juu.
Ndio narudi mwanzo.
Kwa hiyo uvivu wa kutafiti na kufanya na ku reason au kufikiri ni uvivu mbaya sana, ndo unafanya sasa kila kitu kinachokuja mtu ukipokee. Maybe we should have a day kuchambua, alafu unajua kwa niaba ya Watanzania wengine wana GPS ili kujifunza kitu.
Kwa niaba, yes.
Niliona Gigy Money kapiga costume moja hivi.
Yes.
Yeah.
Na of course unajua wanatumia especially kwa nje masuperstar kupush agenda zao. Kwa hiyo ukikuta vitu ambavyo wanavivaavaa, yani kwa kweli kwa Bongo tumeona ambao wamefanya, kuna baadhi ya kumbi za starehe wameandaa kabisa hizo vitu na vitu kama na vitu kama yes.
Themes hizi.
Katika aliyetrend zaidi ni Gigy Money kwetu Bongo.
Yeah.
Sijui kama kuna mwingine ambaye ametrend zaidi. Gigi was the standout yani.
Yaani watu wanasema kabisa Halloween leo, jamani Tanzania tena. Mtu hadi kwamba siku inaitwa Halloween Tanzania.
Sasa.
Kwa hiyo maybe you have a really good.
Niliona kuna mtu mmoja alinitumia video kutoka Zanzibar. Zanzibar tunajua watalii ni wengi. Yeah, ilikuwa ni party kubwa kabisa sababu wale wazungu sasa unajua kwa sababu ni mambo yao.
Yes.
Kwa hiyo unafanyaje? Wale inabidi wafanye tu.
Hiyo ni cultural transfer.
Yeah.
Unajua, unahisi wanaweza wakafanya hivyo China. Yani wewe ni mtalii sawa, kwa sababu hata China watalii wanaenda wengi.
See, I'm not sure. Yeah.
Je, anaweza kufanya hizo Halloween zake kule?
Yani talking about that, katika nilivyokuwa napitia, China wamefanya crackdown hapa the last few days kuhusiana na hii Halloween.
Labda ndani ya ubalozi.
China ingia na ndusu mtu yote ingia kwenye internet angalie kwamba police crackdown on Halloween mwaka huu, kwamba walipiga marufuku na wakaekeza nguvu mapolisi wao wakawa wanafuatilia mtu ambaye anafanya hivi vitu. Leo hii nani TikTok ni ya Mchina, asili yake ni Mchina. Algorithm, vitu vinavyoonyeshwa ndani ya China ni tofauti na sisi. Ukichukua TikTok vitu unavyokutana navyo. Umeona eh?
Yes.
Yes. Kwa hiyo
Kwa maana ya maudhui yani.
maudhui kule utashangaa watoto wadogo wanaendesha drone. Mimi kuna baadhi ya watu ambao wako kwenye system, watu tunasaidiana sana mawazo, tuna nani, kuna shule watoto wako shule primary wanafanya mashindano ya kuendesha drones shule China. Na nadhani tushaona clip, wengine wanatengeneza hivi, wengine wanafanya hivi. Watoto wao sio hawafanyi vitu ambavyo tunavifanya sisi. Sisi ndio hivyo kila siku. Sasa fikiria mtoto unaletewa mambo ya Halloween na vitu kama hivyo, kwa hiyo unategemea kwamba generation umeipata.
Nimepata hiyo story. Wanaandika BBC.
BBC, thank you.
Nasema Chinese police target Halloween revelers in Shanghai.
Yes.
Wanasema a heavy police response has stifled Halloween celebrations in Shanghai in what many had viewed as an attempt by authorities to crack down on large public gatherings and freedom of expressions. Kwa hiyo Wachina walizuia makusanyiko hayo.
Wana control.
Yeah.
Of course kuna vitu vinaitwa na hivi upande wa wanasheria kwamba freedom of expression na vitu kama hivyo, lakini vitu ambavyo vinamomonyoa akili, maadili na utamaduni, kwa sababu sisi tunavyoenda utamaduni wetu unazidi kumomonyoka na tuna adapt. Mimi naambia juzi nilikuwa kwenye pikipiki tunakaa naongea na mtu mmoja anasema bana maisha magumu. Nikamwambia hapana, maisha sio magumu. Sisi wakati tunakuwa wazee wetu walikuwa zilikuwa kuna pampers, lakini walikuwa wanachukua kanga inakatwa, wanakuvisha ile, ikimaliza inaoshwa inawekwa pale, au nepi.
Au zile nepi.
Unaona, sisi tulikuwa natuma saa ingine nenda kanunue zile pini, siku hizi hamna tena. Unakumbukaga zile pini za yes, maarufu, unafungiwa.
Yes, ilikuwa maarufu sana. Unafungiwa.
Mtoto alikuwa ananyonya kwa mama, au baada ya pale analishwa kama imefika muda wa kula, labda uji wa nani. Sisi tumebadilisha lifestyle yetu, pampers kuna sitataja makampuni, lakini kuna maziwa fulani ya mtoto stage 1, stage 2, stage 3, umeona? Sasa hivi kuna photoshoot ya mjamzito, hizo ni gharama. Tulikuwa hatuna big party, tulikuwa hatuna kitchen party, tulikuwa hatuna hall, tulikuwa hatuna nini. Mtu ulikuwa unaenda unaoa, na hii sio wala haina upande wa kidini kwa ujumla, unaenda unafanya harusi, unaoa, unaalika watu, mnamaliza. Kwa hiyo mila zetu na tamaduni zetu zimekuwa washed away, zimepotea. Tunapokea kila tunachopewa, ambazo zina complicate Maisha yetu, na tusipokuwa makini maadili yetu na utamaduni wetu utapotea.
Okay.
Sasa wenzetu wako serious.
Something interesting kuhusu hii habari iko political kidogo.
Yes.
Kwa sababu wanasema it comes after a year after Halloween revelers in Shanghai went viral for donning costumes poking fun at the Chinese government and its policies. Kwa hiyo kuna kejeli sera za Kichina. Pictures from last year's Halloween event showed people dressing up as a giant surveillance camera, COVID testers and a censored Weibo post. Kwa hiyo kama unavyojua siku hizi costumes, mimi labda nikisema nisherekee, labda nasema nivae kama Jay-Z, sio? Ama Henry avae kama Adolf Hitler, something like that. Kwa hiyo wao walikuwa wanavaa vitu ambavyo vinaikejeli serikali ya China. Kwa hiyo unaona pia ambavyo sherehe yenyewe licha ya kuwa na hiyo historia ya ushirikina na vitu kama hivyo, lakini inaleta dharau pia kwa mamlaka.
Ni foreign culture ambayo ni unacceptable kwa wao, lakini at the same time ina yani utamaduni wa nje ambao unakuja ukiwa unafanya una mock mamlaka zilizopo pale, na ile inaenda beyond just mocking. Ina communicate pia superiority, yani nguvu ya utamaduni fulani. Kwa hiyo hawa watu ambao ni raia wako ni kama wanaonyesha kwamba wao wanafurahia zaidi utamaduni ule kuliko utamaduni wenu. Na huyu amesema kwamba utamaduni ndo identity ya nchi na watu. Kwa hiyo unapozungumzia mila na utamaduni wa sehemu, msipoulinda mnapoteza identity kama jamii, na mkishapoteza identity mmekwisha, yani you are done, kwa sababu that means mta adopt, maana hamwezi kuwa identityless. Mtachukua sasa utamaduni mwingine ambao nyinyi mnauona ndo mzuri. Sasa huo kwa sababu sio wa kwenu, hauendani na mazingira yenu, na pia hamjui umekuja au kwa sababu gani, matokeo yake ni kwamba ndo mnaelekea kupotea.
Yeah. Hali, jicho lako limeona nini kwenye mambo haya?
Ya, mimi binafsi yangu kwanza mimi naweza nikasema mimi ni mnazi wa tamaduni zetu. Ni mnazi wa tamaduni zetu kwa sababu kama alivyotangulia kusema mwenzangu Henry, utamaduni au culture. Culture ndiyo asili yetu, namna gani tunakula, namna gani tunaongea, namna gani tunavaa. Na ukiangalia duniani kuna, tunaweza tukasema hamna utamaduni usioathiriwa, hamna utamaduni usioathiriwa na tamaduni za nje, hasa hichi kipindi cha globalization ambacho tunasema utandawazi. Na tunaweza tukasema nchi zetu za Kiafrika zinaweza zikawa zimeathiriwa sana. Ukifuatilia asili yetu ile ya Uafrika mpaka sasa hivi tulivyofika, kuna vitu vingi sana viliathiriwa, wenyewe wakija kwa kigezo cha kusema kwamba we are not civilized, kwamba sisi hatujastaarabika, na wao wakisema kwamba walikuja na tamaduni za kwao ambazo zimestaarabika. Wao wanasema walitukuta sisi tuko uchi au tunavaa uchi, tunajifunika na magome, lakini wakasema wao wanatuletea ustaarabu, lakini wao waliotuletea huo ustaarabu leo ukienda ukawaangalia wao wanavaa kule ambako sisi tulitoka. Sasa tunashindwa kuelewa kati yao au sisi nani anakuwa amestaarabika. Kwa hiyo kama walivyotangulia kusema wenzangu, hivi vitu ni tamaduni zao wao, sio tamaduni zetu sisi. Kwa nini sisi tusiziendeleze tamaduni zetu? Mfano, siku chache zilizopita kulikuwa kuna tamasha la kimataifa la ngoma za tunasema la utamaduni la Bagamoyo. Ukiangalia lile tamasha unaona ngoma zile zinavyochezwa safi. Tunaendeleza tamaduni zetu. Lakini mbali na hivyo unajaribu kuangalia kuna wasanii wetu wa kiasili watu hawafahamu. Kwa mfano Ntemio Mabala, Mwanakangwa.
Yeah.
Mwanakangwa ukiangalia anafanya vizuri sana, pengine kuliko hata wale wasanii wa kawaida tulinaowafahamu sisi, na wachache sana wanaomfahamu pengine, lakini yule anafanya vizuri sana, Mwanakangwa, Nelemi na wengine wengi sana, si ambao tumepita huko Vijijini, unawasikia kanda ya ziwa huko Tabora wapi, unasikia wanavyofanya vizuri.
Kanda ya Ziwa huko. Yeah.
Lakini pia huyu mfano Mwanakango, ukijaribu kumwangalia, jaribuni kuangalia nyimbo zake, alafu mtaona mtu anavyojaribu kuimbia ule utamaduni wa kwake, na anaimba kwa sauti ambayo ni nzuri mpaka unashangaa kwamba kumbe kuna mtu anaweza akaimba kitu kizuri hivi, hata wewe ambaye hufahamu ile lugha inakuketch. Kwa hiyo ni katika kuonesha tu kwamba inabidi tupende tamaduni zetu, tuheshimu tamaduni zetu, kama anavyosema ndugu yangu, hiyo ndio identity yetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri. For instance, Wamasai mimi pia nawapenda sana kwa sababu jamaa tunaweza tukasema katika makabila yote ndio kabila ambalo naweza nikasema ni namba moja, labda wakifuatia Wamang'ati hivi, ambayo yameathiriwa kwa kiasi kidogo sana na hizi tamaduni mpya zilizoletwa. Wao wameathiriwa kiasi kidogo sana, wamebakia na uvaaji wao, na kweli ile ni identity yao na wanaheshimika sana kutokana na utamaduni wao. Hata leo ukienda nje Mtanzania, tunaona zaidi ya Watanzania wengi wameenda nje, wasanii wakubwa wakifika kule wanajaribu kuvaa vazi lile kwa sababu ni identity.
Kimasai.
Ukisema uvae hivi, labda mimi nilivyovaa ni kitu ambacho mtu ataona kawaida, kila mtu anavaa, lakini ile ule Umasai watu wanakushangaa, what is this, nini hiki, na unakuwa unapata heshima kwa hiyo tuheshimu tamaduni zetu.
Kule Usukumani kuna sherehe kubwa sana ipo kila mwaka ambayo ipo kule tu, inaitwa Bulabo. I hope unifahamu wewe.
Labo.
Sasa Bulabo ni sherehe ambayo Wasukuma wanaisherehekea mwezi wa 6 hapo baada ya kuvuna.
Ndio. Baada ya kuvuna ndio mazao kubwa sana, ngoma nini.
Ni sherehe kubwa sana. Na kule ilivyo, mimi kwetu ni Mwanza, wilaya ya Kwimba. So watu wa vijijini siku hiyo wanakuja kutoka vijijini, wanakuja center pale, wanakuja kusherehekea. Sasa watatoka na mamiwa na vyakula na nini. Ni bonge moja ya feast inaitwa Bulabo. Sasa kacha kama hizi kwa sababu ni kwa kila mkoa hapa Tanzania wanavuna, si ndio? Kwa nini tusiwe influenced na vitu vizuri kama hivi? Kwa sababu ni kusherehekea mavuno na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba kuna kacha nyingi ambazo zipo hapa hapa Tanzania tunaweza tukazitumia kudumisha.
Na kila mmoja ana jukumu katika hili.
Yeah.
Serikali ina wajibu wake katika hili. Tunaona sasa hivi kuna hii Bagamoyo ambayo imekopo inafanya vizuri. Tunaona kule Mbeya kuna ile tamasha ilifanyika, nadhani Mheshimiwa Rais alienda, ilikuwa ni Mbeya mwaka huu, limefanyika Songea mwaka huu Songea, ameenda kule na nini
Songea.
Lakini pia hata Dr. Tulia Ackson amekuwa akifanya matamasha yake Mbeya ya kitamaduni na nini.
amekuwa ya kitamaduni ndio.
Yeah.
Sasa ile ni kitu kizuri sana, lakini pia sisi wenyewe sasa, na sisi tunatakiwa tuwe tuna ile uzalendo, tupende vya kwetu, tusipende mambo ya nje hayo kwa
Ama hapa tutakuwa tupige Halloween ni mavazi yetu.
Labda ndo wangetuelewa vizuri. Alafu umeongelea nani? Mimi pia kwetu Mwanza, sijui kama unafahamu kuna tamasha moja la Washashi ambalo linafanyikaga wakitairiwa, kwa sababu wale wanatairi wakubwa, inakujaga kuna tamasha moja wao wanalifanya, inapotokea mtu umefikia muda wake wa kutairi, huwa pia linakuwaga kubwa, kwa sababu mimi kwa mama ni Mwanza mjini, mtaa Rufiji, alafu kwa baba mtaa Uhuru.
Okay.
Kwa hiyo nyuma kulikuwa kuna sehemu inaitwa Mirongo, nyuma ya Thakofa, nakumbuka ndio tulikuwa kuna hizo harakati ambazo zilikuwa zinafanyika, na ulichosema kwamba nadhani kila mkoa ina tamaduni zake.
Yeah. Mto Mrongo. Yeah.
Kwa hiyo ikiwezekana, ni wazo tu, kila mkuu wa mkoa wa mkoa husika aangalie kuna mila gani katika mkoa huo na wanaweza vipi wakauhuisha. Yaani tunaweza tukajikuta kwamba tumekalia madhahabu na yani tumekalia vitu ambavyo tunaweza tukavikuza na vikaja vikawa vikubwa na vikaja vikawa vivutio, kwa sababu hatujaona tu thamani yake, lakini nadhani kila mkoa waangalie jinsi gani ambavyo wanaweza.
Pia kwa sababu sasa hivi shule nyingi ambazo tunawapeleka watoto zimekuwa zikientertain sana utamaduni wa kimagharibi. Kwa hiyo watoto wengi sasa hivi kiukweli ukiwaangalia kiukweli, yani hawaonekani kama ni Watanzania. Yani usipokuwa makini unaweza kusema huyu mtoto ni raia wa wapi? Yani ukikaa mkazungumza anavyo behave, yani tabia ile, mienendo, yani ni tofauti kabisa na utamaduni wetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa ushauri pia na rai kwamba Pia pengine ni vizuri kungekuwa kama kuna secular, yani kama kuna agizo kwamba kwenye shule zote ambazo ziko hapa kuwe walau kwenye hiyo shule kwenye kila muhula inafanyika kama siku ya traditional day.
Miongozo. Miongozo wanasemaga traditional sana.
Kwa hiyo siku hiyo, mi bahati nzuri sitataja shule, binti yangu huko shule fulani ambayo mwaka huu nilialikwa, walikuwa wana traditional festival.
Isije ikawa binti yangu amesoma na wewe, maana alifanya same thing na binti yangu alishinda actually.
Kitu hicho hicho ya
Kwa hiyo wamefanya traditional, kwa hiyo amejipaka ile, wamevaa wamevaa hizi nani nzuri, wameenda, ilikuwa nzuri sana.
Ilipost Instagram. Yeah, very good. Yeah. Ilikuwa nzuri sana, sana sana.
Kwa hiyo wanaenda pale Wachaga, wanaimba, wanacheza mpaka vyakula, yes, vyakula vya makabila mbalimbali.
Mpaka chakula tulikula Yeah.
Ile ni nzuri kwa sababu yule mtoto unamjenga. Kwanza wako proud, yani hata wakati wanacheza na walimu nao wanacheza, inawaonyesha kwamba hii kacha yetu ni nzuri, yani ni kitu kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kwa sababu ni utaratibu tu wa shule moja, kungekuwa kama kuna secular au kuna tangazo fulani kutoka kwenye wizara ya elimu kwamba jamani, kwenye mashule hiyo ni sehemu ya kupreserve, kulinda utamaduni, na ni jukumu na ni national interest issue, ni swala la maslahi ya taifa kabisa.
tolewa kama agizo
We kama unataka uwe na shule yako hapo, lazima ukubaliane kwa sababu shule yako kuna vijana wa Kitanzania, lakini pia ni afadhali huyo anayetoka kwingine anayesoma hapo pia aelewe utamaduni wetu, sio kwa sababu si wenzetu wameweka mazingira mengi sana ya utamaduni wao kujiuza.
Yes. Yes.
Yaani hawahitaji hata kuja kwenye shule yako, kwenye simu, kwenye TV, kwenye movie, kwenye nini wameweka. Sisi tuna space ndogo yani platform zetu sio nyingi. Kwa hiyo ni vizuri tukihamasisha shule kufanya hivyo, na wakati mwingine kuwe kuna reports kila mwaka kwamba mlifanya nini, yani na wanawaalika viongozi pengine kwa sababu kunaamini kuna maafisa wa utamaduni kwenye kila halmashauri na vitu kama hivyo.
kila halmashauri.
Kwa hiyo nafikiri kama nchi tunatakiwa kuwa na wivu na utamaduni. Usipokuwa na wivu nao, yani kuonea wivu kitu cha kwako, maana yake mwingine hawezi, yani hawezi kukilinda. Kwa hiyo
Usipokithamini wewe.
Na hapo kuna kitu kimoja alivyoongea Smaka nikumbusha moja ya tamaduni nadhani hizo za tohara au kutairi.
usipokithamini hakuna mtu anaweza kukithamini.
Kuna Wakuria. Wakuria wenyewe hao, utamaduni wao wenyewe unahusisha ujasiri. Waga yaani kijana kwanza inafanyika sherehe, vijana wakishatairiwa hutakiwi ulie, hutakiwi ufanye
Takiwa ulie, ufanye chochote.
Hakuna ganzi.
chochote, hakuna ganzi.
Yeah, hakuna ganzi.
Alafu kijana akishafanyiwa hilo zoezi anapitishwa, anafanyiwa sherehe, inaonekana
Ndo kama hiyo ambayo nadhani ya Washashi is something similar, unless nimekosea, ndo hiyo ya Wakuria, lakini ndo hivyo unafanyiwa ile, yani we ujasiri wako ni kutokufu, yani usishtuke, usilie, usifanye chochote.
inakuwa
Watu wanafanya shughuli yao, alafu unapitishwa huko na damu zinakutoka, unafunikwa tu hapa, alafu sasa ndo pale wazee labda wanakuwekea 10,000, wanakuwekea nini, wanakuwekea nini, and kidogo watu waelewe tunaongelea mila kwa sababu zile kuna wengine wanafanya katika mila za mila nani kutumia nani za jadi ambazo sio salama.
Potofu tunasema.
Ehe, kwa hiyo naomba watu wasije wakachanganya, sisi tunaongelea kwenye mila.
yeah.
Yeah, sawa. Well, I think ilikuwa ni intro lakini naona imejitegemea yenyewe. Kwa hiyo inabidi tuifunge hii ili tukirudi tuweze kuendelea na sessions zile zilizozoeleka. Lakini kwenye hii mada ambayo ni interesting sana, naamini pia wewe utakuwa na mawazo yako kama ambavyo wenzangu pia wameweza kushare kwao. Wewe mtazamo wako ni upi katika namna ambavyo tunapokea hizi sherehe kutoka magharibi, Halloween, na wewe ulisherekea ikoje? Wenzetu wa Marekani mnaoishi huko, najua inabidi wao wanajichanganya na wao ile kuweka pipi sijui nini mnafanya na tricks ya hizo vitu.
Yes, trick or treat.
Je, mnazipokeaje? Mnazifurahia ama vipi? Tusikie kwenye comments zako. Tukutane kwenye episode ya kwanza sasa ambayo tunazungumzia yaliyojiri katika GPS. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.